Tija katika ufugaji wa kuku wa asili ni ndogo sana kwa sababu ya matatizo mengi wanayokumbana nayo. Hivyo basi leo nitaangazia matatizo katika ufugaji wa kuku na kujibu baadhi ya maswali yatokayo kwa wafugaji. Katika mazingira ya kujitafutia chakula, kuku hawa hukumbana na vimelea mbalimbali vya magonjwa. Kwa ujumla, kuku hawawezi kuongezeka kwa idadi kubwa mahali pasipo na vyakula vya kuwatosheleza, hata kama magonjwa hatari yatadhibitiwa, kwa kuwa mwishowe watakufa kwa kukosa chakula na uzalishaji wao utakuwa duni kwa kukosa virutubisho muhimu. Magonjwa yanayoathiri kuku wa kienyeji. Ugonjwa wa mdondo au kideri. Ugonjwa huu ambao husababishwa na virusi huathiri kuku wa rika zote wasiochanjwa na husababisha vifo hata kumaliza kundi lote la kuku. Ugonjwa huu hutokea zaidi wakati wa kiangazi, hasa miezi ya Mei hadi Septemba, japo waweza kutokea wakati wowote wa mwaka. Udhibiti. Ugonjwa huu unazuilika kwa chanjo, mfano namba 1 na namba 2 la sota. Chanjo ya 1 to 2 inafaa kutumika katika mazingira ya vijijini kwa kuwa inavumilia joto la kati ya nyuzi joto 14 hadi 29 kwa siku 14. Chanjo hutolewa kila baada ya miezi 3 au 4 kwa njia ya tone katika jicho moja tu la kuku. Vifaranga wanaototolewa kabla ya muda wa chanjo hutakiwa kuchanjwa wafikapo umri wa siku 14 na kisha kuingizwa katika ratiba ya uchanjaji wa kundi la wakubwa. Chanjo hii kama ilivyo chanjo zingine hutolewa kwa kuku walio wazima. Magonjwa mengine ni upungufu wa vitamini A. Vitamini A huathiri vifaranga na kuku wanaokua. Vifaranga wadogo hufa ghafla chini ya wiki 3 tangu kutotolewa, na wale wanaovuka muda huo huvimba macho, hushindwa kula na hatimaye hufa. Jicho lililovimba hutoa uchafu mithili ya kipande cha sabuni kilicholowekwa. Wengine hufa kwa kushindwa kula kutokana na kutokuona. Ugonjwa hujitokeza wakati wa kiangazi kutokana na kukosekana kwa majani mabichi na wadudu, hivyo kusababisha kuku kutaga mayai yenye upungufu mkubwa wa vitamini A. Vifaranga wanaototolewa hukumbwa na ukosefu wa vitamini na kadri wakuavyo mahitaji huongezeka zaidi na kusababisha macho kuathirika. Namna ya kudhibiti upungufu wa vitamini A. Tumia vitamini mchanganyiko za madukani ambazo zina kiwango kikubwa cha vitamini A kwa kuwapa kuku wanaotarajia kutaga na pia vifaranga baada ya kutotolewa. Kuwapa kuku majani na mchicha kutoka bustanini ni wakati wa kiangazi pia husaidia. Ugonjwa wa tatu ni ugonjwa wa ndui kwa kuku. Ugonjwa wa ndui huathiri kuku wa rika zote, japo wadogo huathirika zaidi na kufa zaidi. Kuku huonyesha vipele katika maeneo yasiyo na manyoya na kisha hutoa maji na kuacha vidonda ambavyo hatimaye hujenga kovu kwa baadhi ya kuku wanaopona. Ugonjwa hujitokeza zaidi wakati wa kiangazi na mwanzoni mwa msimu wa mvua. Ugonjwa huu husababishwa na virusi vijulikanavyo kama fowlpox, virusi ambavyo huingia kupitia kwenye ngozi dhaifu. Namna ya kudhibiti ndui ya kuku. Ndui huzuiwa kwa chanjo inayochomwa kwa sindano maalum katika mabawa ya kuku. Kuku wanaopewa kiwango kizuri cha vitamini A, matukio ya ndui huwa ni machache kutokana na kuwa na ngozi imara.
Ni vyema kuwalisha kuku vyanzo mbalimbali vya vitamin A ili kuzuia magonjwa na ugonjwa wa ndui na magonjwa mengineyo. Changamoto nyingine ni minyoo ya kuku. Kuku huathiriwa na minyoo mviringo pamoja na minyoo bapa. Minyoo hatari kiuchumi kwa kuwa inanyonya chakula cha kuku kwa wingi na hatimaye husababisha vifo vya kuku wadogo na hata wakubwa. Minyoo hupunguza uzalishaji wa kuku kuanzia kutaga mayai na kushindwa kutotoa. Udhibiti. Dawa aina ya Piperazine inapatikana katika maduka ya dawa za mifugo na husaidia sana kudhibiti minyoo. Dawa hii huua minyoo ya duara ambayo huua zaidi kuku kuliko minyoo mingine ya kuku. Ni vyema kuku wa asili kupewa dawa ya minyoo mara kwa mara kila baada ya miezi 3 na wiki 1 kabla ya chanjo ya 1 to 2. Maelekezo ya kuchanganya dawa na maji yatatolewa kwa mtaalamu katika duka la dawa za mifugo kwa kuwa mchanganyiko wa maji na dawa hutegemea ukali wa dawa iliyotengenezwa. Changamoto nyingine ni wadudu wa nje wa kuku. Wadudu wa nje wa kuku ni kama viroboto, chawa na utitiri ambao hunyonya damu kwa kuku. Husababisha usumbufu kwa kuku wanaotaga na wanaoatamia na husababisha vifo vya vifaranga. Namna ya kudhibiti. Namna ya kudhibiti wadudu wa nje. Wadudu wa nje hudhibitiwa kwa kutumia njia za asili kama vile kumwaga majivu na majani ya miti katika banda na viota vya kutagia. Pia kwa kutumia dawa za madukani za kuua wadudu kama vile Acar powder au Sevin Dust kwa kuua viroboto wang'ang'aniao. Dawa hizi huchanganywa na mafuta mgando ili uweze kushika ngozi. Ujenzi wa mabanda ya chaga za juu na kuta zinazopitisha hewa ya kutosha na kuzingatia usafi wa banda pia husaidia kudhibiti wadudu hawa. Sasa tuangazie baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikikumbana nayo yanayohusu ufugaji wa kuku. Kuna swali la kwanza linasema, endapo nitachanja kuku wangu dhidi ya mdondo lakini jirani zangu hawakuchanja kuku wao, je, kuku wangu hawataathirika na ugonjwa unapotokea kwa majirani? Jibu la swali hili. Kinga itokanayo na chanjo hufikia kiwango cha juu kabisa siku ya 14, na endapo ugonjwa utafika kwa jirani yako wakati kuku wako wamekwisha fikia kiwango kizuri cha kinga, basi ni dhahiri kwamba hawataathirika kwa ugonjwa huu. Swali la pili. Wakati mwingine tunapochanja kuku kwa kutumia 1 to 2, kuku wetu huanza kufa kwa wingi. Je, hii inatokana na nini? Jibu. Chanjo yoyote inapaswa kuchanjwa kwa kuku wasio wagonjwa na ambao hawapo kwenye mwatamio wa vimelea vya ugonjwa. Muda ambapo kuku anapata vimelea hadi dalili zinapojitokeza, ikumbuke kuwa chanjo ina vimelea vya ugonjwa vilivyopunguzwa nguvu ya kusababisha ugonjwa. Endapo chanjo itatolewa kwa kuku mwenye vimelea tayari, basi vitaongezea makali ya vimelea katika mwatamio na kuharakisha kujitokeza kwa ugonjwa na hatimaye kwa magonjwa yasiyo na tiba, kuku atakufa. Hivyo, chanjo ni lazima itolewe kwa kuku wazima na kabla ya mwatamio. Swali jingine. Hata kama tukiwachanja kuku wetu dhidi ya mdondo, bado kuna vifo vya kutisha kwa vifaranga na kuku wakati wakiwa na dalili za kuvimba macho, hasa wakati wa kiangazi. Je, huu ni ugonjwa gani? Jibu la swali hili.
Tatizo la vifo vingi vya vifaranga na vifaranga wakubwa baada ya kuvimba macho linatokea wakati wa kiangazi na mwanzoni mwa mvua kutokana na ukosefu wa vitamini na hususan vitamini A ambazo hupatikana katika majani mabichi. Ugonjwa huo wa upofu wa macho au kuvimba macho hujulikana kama avitaminosis A, yaani ukosefu wa vitamini A mwilini. Pia, mbali na upungufu wa vitamini A, magonjwa mengine muhimu katika kusababisha vifo vya kuku hata kama wamechanjwa kudhibiti mdondo ni wadudu wa ndani, yaani kama minyoo, lakini pia wadudu wa nje, ndui, kansa ya ini na mengineo mengi. Swali jingine, kuna swali linasema, je, ni ugonjwa gani unaoambatana na kutokwa kwa vipele au vidonda hasa sehemu za kichwani kwa kuku? Jibu: ugonjwa huo hujulikana kama ndui ya kuku, yaani fowlpox, na huathiri kuku wa rika zote, ijapokuwa wale wadogo huathiriwa zaidi na hata kufa kuliko wakubwa. Hata hivyo, ugonjwa huu hujitokeza kwa kuku waliopewa mchanganyiko wa vitamini zenye kiwango kikubwa cha vitamini A ambayo huimarisha ngozi. Vinginevyo ugonjwa hukingwa kwa chanjo ya kuchoma kwenye mabawa ambao huhitaji utaalamu. Swali jingine anasema, mara baada ya kuku kuanza kunya kinyesi chenye minyoo hudhoofika na ghafla unaweza kumkuta kuku kafa bandani. Je, tufanyeje ili kuepusha hasara kama hiyo? Jibu: minyoo ina tiba na dawa zinapatikana katika maduka ya dawa za mifugo. Mbali na kutibu kuku wenye minyoo, mfugaji anaweza kuwa utaratibu wa kuwapatia kuku wake dawa.